Timu HEEZ HEZ.
Hongereni sana kwa ushindi wa mchezo wa leo.
Asante.
Ulikuwa mchezo wa namna gani kwenu?
Kikweli mchezo ulikuwa mgumu na tumedominate, tumeweza kushinda. Niwapongeze wachezaji wangu.
Idadi ndogo ya magoli kipindi cha kwanza na idadi kubwa ya magoli kipindi cha pili inatoa tafsiri gani kwa timu yako?
Bado tunajitafuta, ila tutachukua mapungufu tuliokuwa nayo katika mchezo leo. Mazuri yaliyokuwepo tutafanyia kazi, mabaya pia tutafanyia kazi.
Neno lolote kwa mashabiki wa HEEZ HEZ?
Nawakaribisha kwa wingi waje washangilie, hii ni timu yao kutoka Uhindini, HEEZ HEZ FC.
Kila la heri mwalimu.
Asante.
Kwa majina naitwa Rashid Twaha Mgeveke, ni kipa wa HEEZ HEZ FC.
Hongereni sana kwa matokeo ya leo.
Shukran sana.
Ulikuwa mchezo wa namna gani kwa nyinyi kama wachezaji?
Kwetu mchezo ulikuwa ni mzuri, japokuwa na wapinzani wetu walikuwa bora kidogo, lakini sisi tumetumia uwezo tuliokuwa nao sisi mpaka tumepata matokeo.
Takwimu za magoli 4-1 zina maana gani kwa nyinyi kama wachezaji?
Kwa kweli sisi takwimu za magoli 4-1, sisi tumekuja uwanjani kwa lengo moja tu, ni ushindi na kitu tunachofuata sisi, kuna kitu tunakitaka sisi, ndio maana tumepata ushindi wa magoli mengi.
Na kipi cha kuahidi mashabiki wenu kuelekea katika mchezo unaofuata mtoano?
Mashabiki tunawaahidi waje kwa wingi, watuendelee kutusupport. Sisi tuna timu nzuri, hata timu iliyocheza ilikuwa ni timu nzuri, lakini sisi tumewazidi kutokana na ubora wa mwalimu na wachezaji tuliokuwa nao.
Kila la heri.
Shukran sana.
Kwa majina naitwa Alif Rajab Omar, ni mchezaji wa timu ya Uhindini.
Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante, nashukuru. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama, hakuna majeruhi, ila ni moja ya matokeo. Mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Kutoka goli la kwanza mpaka la nne, nini ambacho mlikuwa mnazungumza nyinyi kama wachezaji kwamba tunaendelea kuruhusu magoli zaidi na zaidi?
Backline yetu haikuwa nzuri, tumefanya makosa mengi sana, ndio maana tumeadhibiwa. Napenda tu kushukuru hivyo Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama basi.
Kuna jitihada mlikuwa mnafanya labda pengine kupunguza idadi ya magoli na pengine kurejea mchezoni?
Wametuwini kwa kweli, tumekubali.
Ili bila kuambia mashabiki wa Uhindini.
Mashabiki wengine wanaweza kutuvumilia, tunapenda support yao, ili kutugaia support. Mpira ni mchezo wa makosa na matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu na kushinda. Kwa yote yote, mwisho wa siku ni matokeo yamepatikana. Tujipange kwa michezo ijayo.
Kila la heri.
Asante, nashukuru.
Kwanza naitwa Innocent Ezekiel Kisake, ni kocha wa Uhindini FC.
Poleni sana kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante. Ni hali ya
Ulikuwa mchezo wa namna gani kwenu?
mchezo ulikuwa ni hali ya kawaida, ni akili ya wachezaji na labda uzembe ambao tumetumia, lakini mchezo tulikuwa tumemiliki.
Mwalimu, tuanze kutokea mwanzo, dakika ya kwanza wachezaji wako wanaonekana hawako timamu kimwili. Maandalizi yalikuwa yanatosha?
Wachezaji wengi wako injured, basi hiki kikosi kilichofika kilikuwa pia na maandalizi yalikuwa bado hakijatimia.
Lakini mko mnafahamu mchezo huu ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo mlijiandaa vyema kwa ajili ya kucheza mchezo huu na kupata matokeo.
Basi ya tulijiandaa vema, lakini sisi hatujajiandaa pia kwa ajili ya sisi ni timu endelevu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujenga timu na hivyo tupo tunaendelea na ligi daraja nyingine.
Mmeruhusu idadi ya magoli mengi sana kwenye mchezo wa leo. Takriban magoli 4 ambayo mmeyaruhusu. Kwenu nyinyi, nini ambacho mmekiona kama changamoto na ambacho ulikuwa unajaribu kukirekebisha?
Tumechukua mapungufu tutayafanyia kazi. Kama timu tumeyachukua na pia tutafanyia kazi.
Hizi dakika 90 za leo zina maana gani kwa timu yako?
Ni kujifunza kutambua wapi tumekosea ni.